Leo Januari 13, 2023 katika uwanja wa Amani Unguja Zanzibar ndio ilichezwa fainali ya Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2023 ambayo ilikuwa inakutanisha Singida Big Stars kutoka Tanzania Bara dhidi ya Mlandege kutoka Tanzania Visiwani. Lakini mchezo huo ulimalizika kwa dakika 90 kwa Mlandege kuondoka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Singida Big Stars.
Kaseke, pole sana matokeo.
Asante sana.
Pengine kukosa kwenu kikombe imewaumiza kwa kiasi gani?
Unajua kwenye mpira hivi vitu vya kawaida. Kwa hiyo tunachokifuata sisi ni kwamba tunarudi nyumbani kuendelea na ligi. Hii ilikuja ni kwa ajili ya kupata exposure tu na kupata match fitness kwa wachezaji ambao wengine walikuwa wamesajiliwa. Alafu kitu kingine tulikuwa naamini makocha wameangalia ni nini wanatakiwa kifanye kwenye ligi. Kwa hiyo tutarudi kwa nguvu kwenye ligi, tuje tupambane zaidi.
Ilikuwa kwenye mchezo mlikuwa kila mara baada ya muda kama mlikuwa hamkubaliana na maamuzi ya mwamuzi uwanjani. Mnaona hamkutendewa haki?
Unajua referee naye ni binadamu, au sio? Anaweza akawa hajaona au kwa kusudi. Huo ndio mpira ulivyo. Tunafuata maamuzi yake, lakini lazima tumkumbushe. Kwa hiyo sisi tulichokuwa tunafanya tunamkumbusha kwamba kuna kitu umekifanya sio sahihi, inabidi ujirekebishe. Japo alizidi kuchezesha vile anapenda, naamini haikuwa.
Wewe kama mchezaji mashindano yamewasaidia kwa kiasi gani ili mkirudi kwenye ligi?
Naamini wachezaji wengi wamepata match fitness na kila mtu umemwona kahusika katika michezo yote. Naamini itakuwa vizuri zaidi tukirudi kwenye ligi, tutakuwa kila mtu yuko fit, tutapambana. Okay.
Kagoma, pole na matokeo, lakini hongera kwa kuwa mchezaji bora wa mashindano.
Asante.
Pengine nini ambacho umejifunza zaidi kwenye haya mashindano ya Mapinduzi Cup kwa mwaka huu?
Nimejifunza vitu vingi.
Kama vipi?
Unajua ni mara sina uzoefu sana na mashindano haya, lakini kuna vitu vingi sana nimejifunza kwenye mashindano haya.
Pengine kilichokuwa mnakihitaji zaidi mmekipata?
Hapana, malengo yetu yalikuwepo ni ubingwa na nafikiri hatujapata ubingwa, kwa hatujapata kile ambacho tulikuwepo tunakitegemea.
Na pengine maamuzi ya mwamuzi ndani ya uwanja yalikuwa yanawaumiza kwa kiasi gani, kwa sababu ilikuwa inaonekana baada ya kuwa mnaona kama hapa hakuwatendea haki mlikuwa mnalalamika sana.
Yeye ndo mwenye maamuzi ya mwisho, kwa hiyo chochote atakachoamua sisi tutakubaliana nacho. Yeah.